Baadhi ya wakazi kutoka Nanyuki ambao wamekuwa wakilima na kuhifadhi msitu wa Kahurura wanaitaka serikali kuwapa ardhi hiyo ambayo wanadai kuwa wameihifadhi kwa zaidi ya miaka 10 ili kuendeleza shughuli ya upanzi wa miche ya miti. Wakazi hao wanadai kuwa mzozo wa usimamizi unaohusisha chama cha msitu wa jamii CFA na huduma ya msitu nchini umechelewesha mpango wa upandaji miti katika sehemu ya msitu wa Mlima Kenya.
Wiki mbili baada ya msimu wa mvua kuanza, maelfu ya miche ya miti imesalia katika maghala ya hifadhi, huku huduma ya msitu nchini ikishinikiza kuondolewa kwa maafisa wa msitu eneo la Mlima Kenya. Meneja wa kituo cha msitu eneo la Nanyuki, Justus Njenga, ameshinikiza kuondolewa kwa afisa mtendaji wa wanachama cha msitu cha jamii akiongozwa na mwenyekiti Kariuki Mugo kwa madai kuwa baadhi ya wanachama hawajaridhishwa na uongozi wake, huku akitaka ushirikiano kati ya wanachama na wasimamizi wao.
Wale watu wanajisikia wako na jambo wanataka kufanya hapa msituni, wale wanataka kusaidiana na forester kuhifadhi huu msitu, uhifadhi miaka mingi, lakini kazi haijaisha. Inahitaji wewe, inahitaji mimi.
Hata hivyo, Kariuki ametupilia mbali madai hayo na kumshutumu Njenga kwa kutaka kutumia mamlaka ya uongozi kwa maslahi yake binafsi.
Na ofisi yenye iko na ofisi ni imara, lakini sasa wanataka kutumia mlango nyuma kuvunja ile ofisi ili wajifaidi wenyewe kwa wenyewe. Leo hii wameita watu kijiji ya Kanyoni wakuja wajiandikishe upya kwa CFA bila kutumia sheria zetu.
Wakulima ambao wamekuwa wakilima na kuhifadhi msitu huo kwa zaidi ya miaka 10 sasa wameelezea wasiwasi wao wa kuharibika kwa miche ya miti kufuatia ucheleweshwaji wa upandaji wa miche hii, na sasa wanataka serikali kusalimisha shamba hilo kwao.
So kile tunaomba tu shamba tuweze kulima hiyo miche tupande. Kila siku president anasema mambo ya kupanda miti. Tumetengeneza nasari nyingi lakini hakuna pahali pa kupeleka hiyo miti.
Tunaomba serikali yetu ituruhusu, itupatie hii shamba ili tuende tulime na tuwe tunapata kitu kwa kulima. Juu sisi huwa tunasaidika tukilima miti, tunalima, tukilima mashamba, tunalima na tunapanda miti.
Haya yanajiri wakati nchi inaendelea kutafuta suluhu la kudumu la kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Dorothy Musyoka, Runinga ya KU.